E bwana, hii ni balaa zito ambalo limeweza kutokea na of course limezidi kustajabisha watu wengi sana na kuachia gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kushangazwa na mambo ambayo yamekuwa yakitokea for this time around, na haya bwana akiwahusu ama celebrity. So kuna issue ambayo imeweza ku happen hapa na imekuwa ni gumzo kwelikweli ikimhusu mamake na superstar mkubwa sana kwenye industry ya music, na amekuwa ni game changer kwelikweli kutokana kwamba ameongeza kitu cha kitofauti kwenye industry ya music since miaka 2019 ambapo aliweza kuingia katika industry kwa mara ya kwanza, nikimzungumzia Zuchu ambaye of course mafanikio yake yanazidi kuonekana siku hadi siku na namna ambavyo anazidi kukua. So mamake mzazi bwana wa Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa ambaye of course katika kiwanda cha muziki amekuwa akitambulika kama ni mwimba taarabu bora zaidi kutokana kwamba amekupo na mchango huo tokea kitambo sana na amekuwa akionyesha namna ambavyo anajua kupinduka na masuala haya ya taarab, na amekuwa akiwakilisha taarab katika level za hali ya juu sana, kwa sababu ni moja kati ya muziki ambao umekuwa ukipendwa maeneo tofauti tofauti na haswa pwani, lakini pia na bara pia. Watu wengi wamekuwa wakipenda sana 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 muziki huu wa taarab, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana. So ile talent yake ni kama imekuja kumuinspire Zuchu kuweza kuingia pia kwenye industry ya music na kuweza kufanya muziki katika namna ambayo imekuwa ni bora zaidi mpaka hivi sasa tunakuwa tunauzungumzia muziki wake katika level ambayo imekuwa ni ya hali ya juu kwa asilimia kubwa sana. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, na kumbuka watu wengi bwana wameweza kubaki midomo wazi kwelikweli kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu ni swala ambalo limeweza kuja ghafla, na kwenye industry ya music bwana, watu wengi wameweza kuangalia hawa watu katika level hali ya juu. So hata kwenye nje ya lifestyle ya music watu wengi wanakuwa wanawafuatilia kutaka kujua ni kitu gani ambacho wanakuwa wakifanya, na mwisho wa siku bwana wanakuwa wanapata details ambazo ni full kwelikweli kuhusiana na lifestyle la hawa celebrity. So jambo ambalo limeweza kuibuka na kuweza kuwastajabisha idadi kubwa ya watu ni kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni. Kumbuka kwamba Zuchu bwana amekuwa na mshauri sana mama yake vitu vingi sana ambavyo yeye anakuwa anavipitia anamshirikisha, ambavyo hivi mara nyingi anaona kama vile vilikuwa ni mzigo kwake, basi anajaribu kupata ushauri kutoka kwa mama yake. Mama yake mzazi ndiye ambaye anakuwa anampunguzia baadhi ya mizigo ile ambayo anahisi kwamba anashindwa kuibeba. So kuna mzigo mkubwa ambao mara nyingi umekuwepo ukimsumbua kichwani pake, na huu ni kuhusiana na Diamond Platnumz, kwamba mara nyingi ni kama vile amekuwa akimtengenezea kana namna fulani hivi kakuweza kumpumbaza kwenye ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo, kwa sababu umri wake anahisi unaozidi kwenda na ifukuzia miaka 30 kwa hivi sasa, na amekuwa akihisi kwamba anahitaji kuweza kupata familia kwa kuweza kupata mtoto, lakini pia kuweza kuolewa kabisa na kuwa ni mke halali kabisa, kwa sababu hatujaisikia skendo zake kwamba anatoka na mwanaume mwingine nje ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course amekuwa akikionyesha kama ndo guideline yake ya ustaarabu ambao yuko nao kwa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amekuwa akionekana dhahiri shahiri anamkubali kwa sababu hizo pia za kuwa ni mtu ambaye of course amekuwa akijali watu wengine, kwa sababu amekuwa akisaidia watu wengine tofauti tofauti ambao of course wamekuwa ni marafiki zake na hata wale ambao sio marafiki zake wa karibu kabisa. So kuna kitu ambacho kimekuja kuibuka na hichi kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi kweli kweli kwa sababu ya mambo ambayo yameweza kutokea. Kumbuka kwamba Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz na amekuwa mara kadha kadha anamdai Diamond Platnumz aweze kumtimizia ndoto zake hizi za kuweza kumpatia watoto, lakini pia kuweza kumpatia kitu cha kitofauti kwa kuweza kumuoa zaidi na kuwa ni mwanamke wa kwanza kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amekuwa akimwahidi mara kadha wa kadha, lakini mpaka hii leo hajaweza kuitimiza. Tokea 2023 amekuwa akizungumza hili swala mpaka tumekuja 2024 na right now bwana tunaelekea mwezi wa 11, 12 tunamaliza mwaka, bado inaonekana ahadi yake haijaweza kutimia. So ni swala ambalo limekuwa likimuumiza sana na kuweza kumfanya pia ajione kwamba vile kama ni mtu fulani ambaye amekosa kwamba ndoto zake huenda zisiweze kutimia. So akaamua kuweza kumshirikisha mamake. Mamake bwana ameweza kufanya vurugu kwelikweli kwa kutuma ujumbe mzito sana kwa Diamond Platnumz. Of course ameweza kubeba mantiki ya gumzo kwelikweli, kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana kama vile anamchezea mtoto wake. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24 kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ya kitofauti sana, na mambo mengi bwana amezidi kuonekana dhahiri shahiri yanakwenda katika level ya hali ya juu sana kutokana na kwamba yanawagusa hawa celebrity. So ni ujumbe ambao of course unaonekana dhahiri shahiri umemdedicate Diamond Platnumz na umeenda kumhit 100% kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na hivi ndivyo ambavyo imeonekana dhahiri shahiri kwamba havijaweza kumpendeza mama yake na Zuchu ambaye huyu anaenda kwa jina la Khadija Kopa. Ameamua kuweza kutuma ujumbe huu kwa lengo la kuweza kumtetea mtoto wake, lakini pia kuweza kuchagiza huenda basi Diamond Platnumz akaweza kustuka na kuweza kufanya maamuzi mapema zaidi ya kuweza kumtimizia ndoto mtoto wake ambazo amekuwa akiziota kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kumpatia amani ya moyo, kwa sababu anahisi kwamba huenda Diamond Platnumz akawa anamchezea. So mamake bwana amempa onyo kali Diamond Platnumz ya kwamba kama yupo kwenye process za kumchezea tu mtoto wake na kuweza kumwacha basi atapata timu ile ambalo hataweza kuja kulisahau maishani mwake. Na kama unavyojua Khadija Kopa ni mtu wa mashauzi, mtu wa taarabu, kwa maneno ni part ya maisha yake. So ni swala ambalo limekuwa ni gumzo kweli katika mitandao ya kijamii na limekwenda viral kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.